Kama Kikongo Kikasai, basi Kibongo Kimasai. Mi ni mtu wa ajab sana, mtu wa ajab positive. Mimi naitwa Jacob Medic Zedek, Jan Man with the magic voice. Na hii ni Tatu Safi, Tatu Chafu kupitia Simulizi na Sauti. Phase inayoshusha pini tatu kali ever from your favorite artist. Pia pini tatu heavy ambazo alishirikishwa na kufanya vitu vya ajab sana. And then we go ahead kutizama mambo matatu positive ambayo msanii anaishi nayo, pamoja na mambo matatu ambayo anazingua sana. And now namshusha Babylon Busy, Mr. Blue, legend and mainstream artist of all time. Huyu ni msanii ambaye kwa mamlaka yote nasema kuwa ndiye msanii mwenye bahati sana kuanza game akiwa na umri mdogo na kupewa push toka kwa wazazi wake, something that way back ilikuwa ngumu sana. Hii mikoba kwa sasa tunaiona kwa Dogo Janja ambaye naye alianza music way back akiwa na umri mdogo, lakini hadi leo anatushangaza siku zote kutokana na mapenzi ya dhati na muziki. Wasanii wa zamani suala la shule walikuwa hawalitilii mkazo kabisa, na miongoni mwa wasanii hao ni Blue ambaye shule ilimshinda akiwa kidato cha pili. Hii kitu mpaka sasa asilimia kubwa ya wasanii bado inawatafuna sana, kwani wakianza kujihusisha na muziki bado anasoma, basi kimoja lazima kitiliwe mkazo na kingine lazima kiachwe. Mr. Blue ni creamy artist. Mr. Blue ni msanii mwenye swag, iwe kwenye kuimba ama kurap. And now nazishusha pini tatu bora toka kwa Blue tangu aingie kwenye music industry. Namba 3, Mr. Blue. Hili ndo jiwe lililofungua milango kwa Babylon Busy na kumfanya kila shabiki havi wa mziki mzuri kumtambua Mr. Blue ni msanii wa aina gani. Hili pini lilitoka mwaka 2004. Pini namba 2 ni Pesa aliyomshirikisha Beka Title. Hili ni jiwe ambalo Blue akutumia nguvu nyingi sana kulitengeneza kuanzia audio mpaka video, ila ndo hit iliyotoka kwa muda sahihi na ndo hit iliyotengeneza shows nyingi kwa Babylon Busy. Pini namba 1 ni Mboga Saba aliyompa shavu Alikiba. Hii ndo kolabo bora toka kwa Mr. Blue, kwani ilipata rotation kubwa kwenye radio and TV stations kwa kipindi kirefu sana. Lakini pia ndo pini pekee toka kwa Mr. Blue iliyo hit million views ukilinganisha na ngoma zake zote ambazo aliwahi kuzifanya. And now I spit out 3 best collaborated songs ambazo Mr. Blue alifanya mambo mbaya mbovu. Namba 3 ni Dhahabu ya Dully Sykes. Hii ni pini ambayo way back ndio ilikuwa kolabo bora kuwahi kufanywa kwa wasanii wa huu muziki wa kisasa. Pia ndo pini pekee ambayo Dully Sykes aliwashirikisha wasanii wenye swag kwenye matamshi mpaka uchanaji, huko Mr. Blue kule Joslini. Pia pini namba 2, Mambo Mengine Baadaye ya Nyandu Tozi. Hii ni pini ambayo Blue alikaa kwenye chorus na kuendelea kuonesha uwezo wake kama msanii. Unapompa kolabo basi iwe kwenye verse ama chorus, ujue kifuatacho ni disaster. Ile pini lilitoka mwaka 2014, lakini mpaka leo hii ngoma ikipigwa you feel a new taste in your mind. Pini namba 1 ni Hatufanani ya Shetta. Usichokijua kutoka kwa Blue na Hatufanani ya Shetta ndo kolabo ambayo alipewa yenye uwekezaji mkubwa kuanzia audio mpaka video. Pia ndo kolabo bora ambayo Blue alipewa nafasi na kuitendea haki ipasavyo. And now let me jump kwenye baadhi ya mambo positive ambayo unatakiwa kujifunza kutokea kwa Mr. Blue. Jambo la kwanza, upande wa uvaaji. Mr. Blue ndiye msanii pekee ambaye alikuwa anaongoza kwa kuvaa sana kuliko wasanii wote wa Bongo Flava. Ingawaje nowadays amekuwa msanii wa kawaida sana kwenye swala la uvaaji, ila ndo role model wa wasanii wengi kwenye kuvaa Bongo. Jambo la pili, Blue ni msanii ambaye yupo kwenye list ya wasanii wanaoongoza kwa kushirikishwa sana, hasa kuanzia kwa upande wa upcoming artist pamoja na female artist ukilinganisha na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakipewa kolabo na wasanii wengine. Kitu cha tatu, Blue ni msanii ambaye amekulia kwenye maisha ya usanii usiotegemea promo, scandals wala kiki za muziki, tofauti na ilivyo kwa baadhi ya wasanii wa sasa. Tukiachana na mazuri ya Mr. Blue, pia kuna baadhi ya mambo anazingua sana. Cha kwanza, Mr. Blue ni msanii ambaye huachia ngoma moja tu kwa mwaka, jambo ambalo kwa soko la muziki wa sasa ni ngumu kupata shows na deals zingine kama msanii. Pili, Blue ni msanii ambaye hana official management. Huyu jamaa anajisimamia mwenyewe, na hii inamfilisha kwa baadhi ya mambo kama kutengeneza tour mikoani, kupata shows toka kwa promoters kiurahisi, pamoja na kujitanua kimataifa. Tatu, uwepo wa Blue Bicharazo pamoja na B.O.B haujawa na faida kwa wasanii wadogo toka kwenye makundi haya mawili, kwani mpaka leo ukiacha kazi za makundi ambazo tumewasikia wasanii hawa wadogo, Blue hajaonyesha nia ya kuwapushi kuwa kama solo artist kabisa. Na hizi zilikuwa tatu safi, tatu chafu za Mr. Blue. Zingine kama hizi zinakuja tena kupitia Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, Jan Man with the Magic Voice. Hii ni Simulizi na Sauti. Go and get us on Instagram at Simulizi na Sauti.